CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, Rock City, jiji la miamba, ambapo hapa ndipo watu wanakuja kupapatuana papatuana kutafuta alama tatu zilizo muhimu. Ni Geita Gold wachimba madini hawa wakitoka mkoani Geita, wakisogea kidogo tu kwenye mkoa wao mama, kwa maana walimegwa kutoka hapa Mwanza, wakija kutafuta alama tatu mbele ya vinara ambao wanaongoza kwa kuchukua kombe hilo mara nyingi, wanaongoza ligi kwenye msimamo, timu ya Yanga ambao na wenyewe wamesafiri na mashabiki kutoka mikoa mbalimbali.
Bila shaka hii ni moja kati ya mechi kubwa sana ambazo watu wengi walikuwa wanasubiri kuweza kuona nini ambacho kinaweza kikajitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Nini watakwenda kuofa kwa timu yao ili kutokea Geita Gold. Kikosi chao hicho, Kevin Yondani akianza kwenye eneo la ulinzi, mbele yake yuko bwana mdogo Kevin Nasho, ni moja kati ya vipaji vikubwa vya soka. Mbele kule Lianga anasubiriwa yeye na Mpole kufanya jambo kwenye kikosi cha Yanga. Yes, Yasin Mustafa, Paul Godfrey wakionekana kuanza kwenye mchezo wa leo pamoja na Deus Kaseke.
Sababu kujitegemea na performance yake kwenye mchezo wa siku ya hivi leo
Yes, Minziro, Baba Isaya Kataraia Majeshi, Nasruddin Nabi Katulia pamoja na Kaze.
dhidi ya Azam, akimzuia Azam kwenye safari yake.
Tusubiri na kuliona hilo. Filimbi ya Ramadhani Kayoko, waamuzi wenzake wakimwita Tugul Bey, ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Geita Gold kutoka mkoani Geita wakivuka maji kidogo tu na kuja hapa Mwanza. Wameanza kwa haraka haraka, Nkane anaingia nao ndani, Dennis Nkane tumbukiza chini chini kule na Kazuri, maridadi kabisa, wanaokoa. Walianza kwa kasi kubwa Yanga, mbona mapema mno.
Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira, mwisho wa siku ukamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo ezama kambo na yeye tule juu. Magoli 10, asisti 3 na ng'ombe mmoja, Fiston Kalala Mayele.
Huyo Geita Gold wanafanya makosa ambayo pengine hawakutakiwa kuweza kuyafanya. Ndio hayo ambayo yanaruhusu Yanga kuweza kwenda mbele kwa uongozi wa bao 1-0. Fiston Kalala Mayele kwa mara nyingine tena anaonyesha ni kwa nini amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Makosa alianzia hapa, Chilo Mkama akashindwa kufanya marking ya kutosha. Fiston Kalala Mayele akaweza kuamua Yanga watangulie mbele kwa bao 1-0. What a goal! Hiki ni kitu ambacho Geita Gold wanapaswa kuwa makini mno na Fiston Kalala Mayele.
Na sasa namzidi Lusajo kwa vitu viwili. Lusajo ana magoli 10 na asisti 2, yeye ana magoli 10 na asisti 3, kamzidi asisti 1, na kitu cha pili kamzidi ng'ombe. Amos Kadikilo, cheza nzuri ile kwa Yanga. Daniel Yanga jaribu ile Mpole, Almanusura apunguze gepu.
Yake yeye na Mayele. Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwake Daniel Yanga na kitendo bila kuchelewa akashoot, lakini bahati mbaya mkwaju umekwenda sentimita chache tu hivi. Pengine
Kaisusa chini kidogo ile, tumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga. Oh! Nafasi nyingine tena ya pili wanaikosa hii vijana wa Geita.
na ilikuwa ni cross nzuri ambayo ilikuwa inapaswa kuwa bao, lakini umakini wa wachezaji wa Geita Gold wanaipoteza nafasi ya pili ambayo ilikuwa ni clear chance kabisa kwa kuweza kusawazisha bao. Low defense ya Yanga, kuna battle ya kutosha pale nyuma.
Kevin Yondani, oho, Mayele kwenye nafasi nyingine, cheza maridadi sana beki ule kuondoa hatari ile, bado Faisal pigwa shuti ile. Haya, Showboy kamtengea mtu huku, Yaniki imeweka kwa bwana mdogo, lakini anakataa na kutoa nje mpira ule.
Akitajwa hivyo. Haya ni makosa ambayo mwezi Februari, haya ni makosa ambayo
Mwezi Februari Kalambo aligongana na beki wake Yondani katika kutengeneza upige sawa sawa, mtu akaja akacheza ile inaitwa heko, maana baada ya kumtenga goalkeeper akaja mzima mzima ile kijana David Kameta Duchu. Benchi likikosa utulivu mapema mapema tu kwamba du, ni ishara atoke, anasema hata wacha tuweke mambo sawa sawa. Box anaitumbukiza kubwa ndani kule, mgonga mwamba.
Ni kubwa sana, utulivu unakuwa kama unakosekana hivi. Paul Godfrey Boxer alikuwa anajaribu kupiga cross, alikuwa anajaribu kumchungulia Alan Kalambo, lakini mpira unaishia kwenye mwamba wa juu.
Moja, yani Kibangala amemwona Boxer. Boxer ameachua ingie nao ndani. Mwamuzi amekataa ile. Mwamuzi amegoma. Kadikilo pasi yake kibabatiza watu. Kaa vyema na Nation Kevin. Mwamuzi anasema weka mpira pale. Kabumbu lielekeze Yanga.
Kevin Nashon alijaribu kupita kwa Sure Boy, lakini ukiangalia utaona dhahiri kabisa hapo Sure Boy alicheza mguu wa Kevin Nashon.
Tafuta Lusajo na Mayele. Mpole babatiza ukuta. Kapata tena. Poteza mpira ule. Bado. Pambana Nation kaupoteza. Mayele. Bangala. Najiamini sana. Ndosha Dickson. Pigwa mpira mrefu. Cheza maridadi sana ile. Tafanya nini? Kwenda nje namna gani? Lakini akataka kufunga mwenyewe George Mpole.
Ni kweli ilikuwa ni nafasi ambayo ukiangalia mabeki wa Yanga Dickson Job alijichanganya yeye pamoja na Djigui Diarra, lakini George Mpole anaonyesha sifa za mastriker. Kuna muda huwa wanakuwa na uchoyo hivi.
Oh, Faisal. Cheza na Boxer. Anaitumbukiza kubwa ndani kule, anakaa uzuri.
Hii ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo Paul Godfrey Boxer ameitengeneza, lakini kichwa cha Kevin Yondan baada ya kurudi ndani kimekwenda nje,
Mwenyewe kati ya mbili. Ndani kule go! Namna gani ile? Hassan Abdallah. Kadi ya njano. Ile inaitwa no look kadi. Anatoa kadi huku akuangalii. Akionyesha Sure Boy.
na inakuwa ni kadi ya kwanza. Amos Charles Kadikilo alijaribu kuondoka, lakini Sure Boy akaamua kulimaliza tukio pale pale, lakini bahati mbaya
Kevi chop maridadi sana ile kwa Lianga. Ameisubiri akataka kugeuka, lakini bado amelalamika.
kiangalia hivi
Umo
ana historia hiyo.
pamoja na beki Vincent Filipo. Nafasi ile amewahi goalkeeper. Ila pasi yake ikiwa Kajisachi, kadi ya njano
Hii ni kadi ambayo ametoa kwa kumwangalia Kevin Nashon. Tunasemaje? No explanation card. Ile ilikuwa ni no look.
ni kadi
Kadi kabisa ya njano ambayo
kwa sababu daruga limeishia kwenye goti kabisa. Imewekwa sasa tena kwa Dennis Nkane. Nkane na Duchu. Mwamuzi anasemaje? Goal kick. Jambo lake analisimamia.
Dennis Nkane, ni kweli
Alijitengenezea. Amewekewa kijana kule pembeni sasa atafanya nini? Tumbukiza ndani kule, kaa uzuri. Chilo Mkama pembeni sasa kwa Kadikilo, kajitanguliza maridadi sana ile Amos Kadikilo ndani ya boksi. Kameza filimbi Kayoko anasema mpira mtarusha. Kadikilo amejitangulizia tena kwa mara ya pili hii. Atafanya nini? Tumbukiza chini chini ndani kule. Lianga bado nafasi kwa Mpole. Bana ameikosa.
Hii ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa kwenye mchezo ambayo imekoswa siku ya hivi leo. George Mpole alitaka kupiga na kuua, alipaswa kufunga pale, alipaswa kupasia tu kamba, lakini
Alichofanya akachukua gobore kumuulia sungura. Piga shuti la mbali na kwenda nje. Kaze bila shaka anapiga dua pale. Maelekezo akiendelea kupeana. Anakagua nyavu George Mpole, anahisi pengine kuna jambo au
ni yeye tu
kama amekuwa line 1 bwana.
kwa nafasi ya wazi aliyoipata ile.
Pale kwa ndani tu. Ayubu Lianga. Nachanganyana wenyewe. Nafasi ile kwa Geita. Do. Ane Yaniki kwenye box, Yaniki. Paa juu ya lango. Akugeuka nani yuko karibu. Mpira ushatoka. Ndio, mpira ushatoka ule. Mwamuzi anasema rusheni mpira. Kabisa. Mpira ulitoka. 45 dakika bila kuzidisha hata sekunde. Filimbi ikisikika ya mwamuzi.
Aaron Kalambo, Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, filimbi yake ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Lianga cheza maridadi sana Geita ile Duchu, tumbukiza chini chini kule. Ile shughuli ingebadilika. Mwamnyeto anaambiwa George Mpole umemvamia. Mpole anamwambia nyanyuka uendelee, anamwambia ngoja kwanza, kuna jambo limemsibu. Nabi naye akienda kulalamika, alitaka kupiga chenga ile, Mpole akapita na mguu ule.
Ukiangalia ni kweli amefanya foul. Ni mara chache sana kukuta
Kwa sababu za nyuma kuna Dickson anaanzia uzuri Mwamnyeto, lakini amecheza foul tena George Mpole, na kadi ya njano anayo mkononi. Amecheza ndani ya muda mfupi foul mfululizo, pengine ndio maana mwamuzi ameona sasa huyu wacha tumchukulie hatua za kinidhamu. Alishachelewa, mpira aliukosa, lakini namna alivyoenda kukanyaga amehatarisha afya ya mwenzake na hali kuwa ngumu.
alipokuwa Dickson Job
Kwenda kurusha kwenye lango la timu ya Yanga, wanaondosha Yanga. Yasin Mustafa pembezoni sasa huku kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga, tumbukiza kubwa ndani kule, goal kick. Target yake haikuwa sawa sawa
kabisa. Duchu amefanya kazi kubwa sana hapa, apiga cross nzuri George Mpole kwenye nafasi nyingine, ashindwa kuweka mpira kwenye kamba. Ilipaswa kuwa nafasi ambayo ingezaa bao pia. Tazama hapo free header, lakini
kwa bwana mdogo huku ataganda. Cheza maridadi ndani ile, Faisal imetumbukizwa tena nyingine ndani, nafasi offside. Yanga walikuwa wameotea.
ni kweli Dennis Nkane tayari alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, lakini tayari alikuwa ameshakwamisha kwenye kamba
Imemgonga Mayele. Faisal Salum anaweka kwenye njia kwa Deus Kaseke. Kaseke anaitumbukiza kubwa ndani huku, cheza goalkeeper anakaa uzuri wakati huu Aaron Kalambo naambia kutetema mwisho mara moja kwa leo. Paul Godfrey Nyang'anya pamoja na Dennis Nkane. Bila shaka Kaseke anarudi chini na Ambundo atakaa juu yake. Maamuzi sasa, kila mmoja akageuka kwake. Watu wa Red Cross kila mmoja aligeuka upande wake, shughuli ikawa nzito. Hapa ndipo ambapo na onekana Eric Yema alimtuliza vizuri
na kaja kutulizwa huku na Zawadi Mauya.
na kilichomkuta Mamba,
Chi imepungua kasi ya kipindi cha kwanza.
kitumbukiza kubwa ndani huku Mayele alitaka kurudia tena alichokifanya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ukiangalia makosa ambayo yameendelea kufanywa na defense ya Geita, hasa Chilo Mkama,
Pika kweli kweli. Anaingia Herite Beneza Makambo akionekana anatoka kwa kuchechemea pembeni kule. Mayele kakumbana na shuruba nzito. Unapokuwa unafunga funga hivi nao mabeki hawapendi. Unashambuliwa, kibao kikigeuka unashambuliwa wewe. Free kick wakipata Geita kati pale. Geuka nayo ile. Imewekwa kwenye njia maridadi tena ile kwa Duchu. Duchu Mahadhi. Free kick wanapata tena Geita.
na ikawa ni nafasi nyingine. Baadhi alijaribu kumchomoka Yasin Mustafa, lakini Yasin Mustafa akafanya foul.
Si haba ukipata goli sasa. Mpole do. Juma ngiza chini chini ndani nzuri sana ile kwa Geita. Namna gani? Unaondosha. Kana kuna mchezaji wa Geita anapelekwa hospitali kabisa.
Ni Eric Yema yule bila shaka ambaye hakurejea kabisa uwanjani.
Juma amejaza ndani kule. Ndosha Yasini Mustafa. Sure boy anatuliza pressure ile ya mpira. Anamwambia hebu utii. Faisal anaiweka kwenye njia huku kwa Ambundo. Nani yuko ndani? Ambundo. Ambundo nyepesi ile kwa goalkeeper. Ili walau kama washindi basi wapate hata moja.
Hii ndio faul pekee ambao uwanja mzima umegoma.
Na George Mpole pia kaiomba, yeye mwenyewe ndo amesababisha hii foul. Kiangalia hapo, ni kanyago kwa juu. Yeye ndo kasababisha hiyo foul.
Wameruhusiwa kupiga. Mpole kama jana na juzi kafanya tena leo.
Hii sasa inaitwa too much.
Viongozi wa Yanga wakifuatilia kwa makini. Goli moja bana, unakuwa huna uhakika wa 100% kama mambo yataisha hivyo. Yusufu Athumani ameingia
Akitokea injury na yeye amerejea kwenye mchezo wa leo.
na
Deus Kaseke yuko nje.
inaonekana ameshindwa kuendelea. Kaseke ukichukulia na historia sehemu alipotoka. Duchu, ushujaa umebaki kwa Djigui Diarra.
Lakini kukaa kwenye nafasi sahihi ya free kick imevuka ukuta, lakini amepiga mahali ambapo Djigui Diarra alikuwa karibu zaidi.
Naam, bila kuzidisha sekunde kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza na cha pili kimekwenda vivyo hivyo. Kanda ya Ziwa, Yanga wakiondoka na alama tatu wakiendeleza rekodi ya kushinda mechi nyingi ugenini. Dakika 90 zikimalizika, Geita Gold 0, Yanga goli 1, pointi 3, goli la Fiston Kalala Mayele akifikisha sasa magoli 10, asisti 3 na ng'ombe mmoja. Endelea kutazama upate burudani Azam TV.